Miaka 5 iliyopita kabla ya Gavana Wilber Ottichilo kuchukua hatamu, yalikuwa majonzi, masikitiko na kiza kama si giza kwa kina mama wengi wajawazito. Kisa na maana ni kwamba walitatizika katika kipindi cha ujauzito na ni wachache waliofaulu kujifungua salama. Hili lilimuumisha kichwa Gavana Ottichilo, likamkosesha usingizi na kumfanya awaze na kuwazua. Kwa bahati nzuri, kwa busara zake, akaja na mradi kwa jina OTTICHILOCARE, mradi wa kuhakikisha kwamba kila mama mjamzito anasajiliwa na kufuatiliwa kwa makini, si tu hadi anapojifungua bali hadi mtoto anapofikisha umri wa miezi 18. Basi mwaka wa 2018 mradi huu ukazinduliwa rasmi, mwanzoni ukisajili tu wanawake wajawazito 50 pekee. Lakini miaka 5 baadaye, amini usiamini, mradi huu una wanawake 12,765 ambao wanahusisha wajawazito na wenye watoto wasiozidi umri wa miezi 18. Huduma za mpango huu zinatolewa katika hospitali 24 kote katika gatuzi la Vihiga.
Boresha Afya ya Mama na Mtoto is a health-oriented social protection program that was initiated by Governor Wilber Ottichilo in the year 2018, when we looked at the statistics of maternal mortality and infant mortality that were very high. So we initiated this program so that we reduce the maternal and infant mortality. This initiative came in so that we can do a behavior change on our mothers in this county to make sure that they come to the clinic early, they get the quality service, they are able to be screened early enough in pregnancy so that we have better pregnancy outcomes. So we look wholesomely at the life of this pregnant woman from the time she conceives until she gets her baby. The baby goes through the clinic, attends clinic, and then is able to be discharged from the program after their 1,000 days, after attaining a birth certificate and getting the last dose of the immunization, which is measles. We are operating in 24 facilities across the county. 6 facilities in Hamisi sub-county, 4 facilities in Sabatia sub-county, 5 in Vihiga sub-county, 4 in Emuhaya, and 5 at Luanda sub-county. We have plans to do scalability. We are going to scale up by 6 facilities in the financial year 2023-2024. Financial year 2024-2025 up to 2028, we'll be scaling up by 5 facilities every year so that we are able to cover most of these facilities. Now, for this cash transfer, we didn't just develop a program for the purpose of giving cash transfer to mothers. We wanted to do a behavior change. But since we also want to empower mothers, we thought about the bit of social protection. We empower them with some cash so that they can be able to improve their nutrition, they can be able to get funds to be able to go to the facilities. Throughout the 18 months, this mother gets cash transfer totaling to 5,000 shillings. When we started the program in 2018, we started with 50 mothers, and up to June 2023, we are at 12,648 mothers. Those are the mothers that we have been able to register into the program. We have been able to exit 2,000 mothers. And it's good to know that a mother benefits to come back for a subsequent registration when the child has attained 2 years of age. Because if we would have left it just blanket that mothers would be coming any time after delivery, we would find that we are also interfering with the health of the mother. We insist that they come after 2 years because then the mother's body will have gone back to the pre-pregnancy state. She's healthy enough to be able to carry another baby. However, if in the event the mother has a miscarriage, the mother can still be enrolled into a program. But even if she delivers a baby and the baby dies, the mother will still have to wait for 1.5 years for her to be brought back into the program.
Mimi kama gavana wa kaunti hii na mwenye program ambayo inaitwa OTTICHILOCARE, niko na furaha kubwa kukuja kuona kwamba program imeanza kazi na beneficiaries tayari wameanza kuzaa. Na programu hii maana yake ni kwamba tunataka akina mama wakipata mimba washughulikiwe mpaka wakati wanazaa, na wakati wa kuzaa tunataka wakuje hospitali.
Hatutaki wazalie nyumbani.
Miongoni mwa manufaa ya mradi huu wa OTTICHILOCARE ni kwamba madaktari huhakikisha kuwa mama mjamzito amehudhuria kliniki zote kabla na baada ya kujifungua. Wajawazito hufunzwa namna ya kuzingatia lishe bora, wanapewa mafunzo ya upangaji uzazi, wanapokea masrufu ama hela kidogo kama nauli ya kuendea hospitalini kwa vipindi tofauti wakienda kliniki, na hatimaye mtoto akifikisha miezi 18 anapewa cheti cha kuzaliwa. Tulizungumza na baadhi ya kina mama waliopitia mradi wa OTTICHILOCARE, na kando na kauli zao kuwa za bashasha, vilevile zilikuwa za kutia moyo.
Ingekuwa sikuwa naenda clinic, singejua mtoto kutoka damu ni vibaya. So daktari nawashukuru kwa sababu ya mawaidha ambayo anapea wajawazito.
Tuliambiwa na our data clerks kwa hospitali, walitueleza wakati unashika unatambua tu kwamba uko na mimba na unaanza clinic, ndio maana uweze kunufaika na mradi wa OTTICHILOCARE.
Huu mradi unakufanya unaweza unatembea, unajua jinsi ya kumtunza mke wako kabla ya kujifungua na baada ya kujifungua.
Kabla ya mpango huu, kina mama wengi walikuwa wakifariki wakijifungua au hata wengine kupoteza watoto wao, lakini kwa sasa hili limezikwa katika kaburi la sahau, pengine tu itokee heri au iwe nje ya uwezo wa madaktari kuwaokoa na kuwaopoa.
Hii program maana yake ni kuona kwamba akina mama wanashughulikiwa vizuri na pia watoto wanashughulikiwa vizuri ili tuwe na jamii ambayo iko na afya.
Serikali ya kaunti ya Vihiga iko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba imeangamiza vifo vya wanawake wajawazito na watoto kufariki kwa mujibu wa sera za mpango wa afya kwa wote, yani Universal Healthcare Coverage.
Nzuri kujua kwamba hii program ililetwa sio tu kwa wamama peke yake, pia wazee wako ndani, kwa maana for a family to be there we also have to have the father. We encourage that family planning is a key issue.
Ni kweli kabisa, tangu huu mradi wa OTTICHILOCARE inaitwa Boresha Afya Mama na Mtoto ilipoanza, tumekuwa tukipunguza hasa vifo vya kina mama wakati wanapata watoto. Ni kwa sababu hii program ina kitu tunaweza sema stipend. Mama akija kwenye kliniki akiwa mjamzito anapewa ka stipend ya 1,000, na hiyo inamfanya apende kwenda kliniki. Na tunajua anapoenda kwenye kliniki kuna mafundisho anapewa, mafundisho ya lishe bora wakati ana mjamzito, mafundisho ya namna ya kujiandaa kupata mtoto. Na hiyo stipend ya 1,000 inawasaidia kununua vitu kama za kujitayarisha kupata mtoto, na pia kununua vitu kama matunda ambayo ni bora sana kwa afya mama akiwa mjamzito. So we are saying tunaendelea kuona vifo vya kina mama wajawazito wakipata watoto vikiendelea kupungua, na we can attest that kwa hii program ya Boresha Afya Mama na Mtoto OTTICHILOCARE.
Miaka 5 iliyopita, idadi ya wanawake wenye mimba waliokuwa wakienda kliniki ilikuwa asilimia 35, lakini sasa hivi ni asilimia 80. Kwa upande mwingine, asilimia ya wale waliokuwa wakizalia hospitalini au mikononi mwa wahudumu waliohitimu ilikuwa asilimia 50 pekee, lakini sasa hivi imefika asilimia 92.